Kuna wale wenyewe wako mchana, habari za mchana, na wale wenyewe wako asubuhi, habari za asubuhi. Niko hapa leo kwenda kukuletea habari nzuri, mambo ambayo yamekwenda kupitika kwenye mkutano wa leo. Tulikuwa hapa Test Creek kwenye mkutano na tukapata mambo mazuri sana zaidi, na mambo ambayo nilikwenda kufurahia ni pale penye mchungaji au mtumishi wa Mungu alienda kusema eti kwamba kazi ya Mungu ni mazoezi kabisa. Kuangalia kabisa jambo la mazoezi lilinifurahisha sana, na alipolifafanua nikaenda kulielewa kweli kweli. Kazi ya Mungu ni mazoezi, kama vile ambavyo watu wanakimbia nje, wanakimbia kila siku. Pale penye alisema kazi ya Mungu ni mazoezi, nakwambia ilikwenda kunifurahisha sana. Nakwambia kaa karibu na channel yangu ipendayo ya Jayo TV. Unaweza kusubscribe kama itakuwa ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa, lakini najua ni hapa. Kaa karibu na channel yangu ya Jayo TV, kwa hiyo utakwenda kupata mambo mazuri ambayo watumishi wa Mungu wamekwenda kutoa kwa siku ya leo. Na pia nitakwenda kukuletea kwaya ambazo zilienda kuimba leo. Sitakwenda kutajia majina, wewe mwenyewe utakwenda kusikia na unaelewa eti ni kwaya fulani. Na hizo kwaya ziko hapa, utakwenda kuzisikia mara moja, nitakuletea hizo. Na pia nitakwenda kukuletea mahubiri, nitakwenda kukuletea mahubiri kabisa. Mtumishi wa Mungu amekwenda kuhubiri leo Jumamosi ya siku ya Christmas. Kwa hiyo hivyo ni vizuri sana, kaa karibu na channel yangu uende kupata mambo ambayo yamekwenda kupitika leo. Kwa hiyo unaweza kusubscribe kama itakuwa ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa, lakini najua ni hapo hapo ndio kwenye utaweza kusubscribe, like, kusubscribe zaidi na kulike na kushare. Maana unaposhare unawapa wengine huu ujumbe, na unapolike ni pale penye mimi nafurahia, na unapo subscribe ni pale penye unanipa nguvu ya kukuletea zingine video kama hizi. Nakwambia kaa karibu na channel yako ya Jayo TV kila mara. Kwa majina labda unaweza kujiuliza eti huyo mwenyewe anaongea ni nani? Kwa majina anaitwa Lazaro mtoto wa Lui. Kwa hiyo niko hapa kwa kukuletea mambo mazuri kila siku, bila kusahau kushare na kulike na kusubscribe. Bye, tutakwenda kuonana kwa siku nyingine. Usisahau kesho Jumapili niko nakuletea tena mambo mazuri sana kutoka kwa watumishi wa Mungu, nyimbo, wahubiri pamoja hata na waombaji utakwenda kuwasikia. Kwa hiyo nakwambia tikaa karibu na channel yangu. Kwa heri na Mungu atazidi kukubariki. Bye.
Acha niseme teme yetu ya leo kabla sijasoma Biblia. Nadhani teme yetu ya leo waimbaji wameshaihimba zamani, ama niseme wameshahubiri zamani. Sema amen. Jioni ya leo ninapenda tukumbushane tu, au neno la Mungu linapenda litusaidie juu ya nyota ya uongozi. Njoo teme. Nyota ya uongozi. Na tutaenda kusoma ndani ya kitabu chetu cha Injili ya Mathayo sura yake ya 2 mstari wake wa kwanza na hadi ule wa 4. Nasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, 2, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. 3, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. 4, na mwisho, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuendelea na kichwa chetu cha somo ambacho tumekitangaza hapa, acha tuulize. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi napendaka kuuliza, na ukitaka na wewe utaniuliza baadaye, nitakupatia ruhusa. Kuna neno moja mchungaji alisema hapa linibariki sana.
Krismasi ni neno la biashara, ni kweli kabisa. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Lakini mimi sisemi juu ya Krismasi. Napenda niulize neno moja. Yesu alizaliwa mwaka gani na tariki gani? Amen. Amen. Tutauliza watumishi kwanza leo, hapana wachungaji na wazee. Tutauliza watumishi wetu waimbaji tu kwanza, na baadaye tutamalizia na mashemasi. Wazee na wachungaji wakale kwanza. Yesu alizaliwa mwaka gani na tariki gani? Tuanze na Agape. Haina kwaya, si watumishi wa Mungu. Mmoja aseme hapo. Huyu anasema haijulikani, haijulikani tariki, haijulikani mwaka. Juu kuko mwaka na tarehe. Haijulikani nini? Mwaka haijulikani tarehe. Zote mbili. Aha. Wewe uko wa kwaya gani? Ya wakubwa? Tuambie.
Yesu alizaliwa mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza?
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Asante. Yeye anasema Yesu alizaliwa mwaka wa kwanza mwezi wa tatu. Haya. Lakini tarehe kutuambia. Mwezi bila siku. Hey, kwaya ile ingine ya watoto hapa. Mnaitwa Revival, ni Revival nayo? Emmanuel. Mtuambie Yesu amezaliwa mwaka gani na tariki gani? December 25. Mwaka mjui. Wanasema December 25 mwaka wajui. Revival Choir. Mtu mmoja tu. Revival Choir. Sema baba kwa nguvu. Tuambie. Haijulikani mwaka wala tarehe wala mwezi. Mwimbaji unaweza kutuambia na wewe pale unapiga keyboard? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna sababu sisi tuulize hivi. Kuna sababu. Ni kweli katikati ya majibu kuna majibu ya ukweli na majibu ambayo imekuwa wrong. Mwaka Yesu alizaliwa haujulikani. Na tarehe haijulikani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa tarehe 25 ilikujaje? Na Disemba ilikujaje? Amena. Acha tuambiane ukweli kama watoto wa Mungu. Tusiende kusema kuzaliwa kwa Yesu na hatujui ambacho tunachokifanya ni nini. Kwa sababu mara nyingi ndo hapo watu wanapotelea kwenye siku na wanakosa kujua tunatoka wapi na tunaenda wapi. Kama watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu lazima tuelewe tunachokiabudu. Amen. Amen. Hapana kusahau teme, tutajifunza juu ya uongozi, nyota ya uongozi. Tarehe 25 na mwezi wa Disemba ilikuja hivi. Kanisa ikishakuwepo duniani. Asante Baba. Yesu akishapaa kwenda mbinguni. Wakati ule dunia ilikuwa inatawaliwa na ufalme wa Roma au nchi ya Italy. Na kulikuwa mfalme aliitwa Konstantino. Waisraeli wenyewe walikuwa wanagandamizwa katika utawala ule wa Roma. Tuko pamoja? Wakati injili ilipoendelea, watu waliokoka, wa maskini, matajiri, wafalme na wasiokuwa wafalme. Na ikafikia wakati Konstantino na yeye akasema nataka kuokoka, ama akapokea Yesu. Na mfalme Konstantino alikuwa mtu ambaye alikuwa anaabudu Mungu nani? Jua. Yaani mwangaza wa jua tu, yeye anapiga magoti aseme asante jua. Maana yake hakuna mwenye aliweka jua, yeye aliona ule njoo Mungu. Aliposikia neno akaamua kuamini.
Tufuatane vizuri. Na alipoamua kuamini akaleta pendekezo. Watumishi tuko pamoja eh? Pendekezo alilileta wapi? Kama hivi tuko hapa, mtu mmoja anaamini, anaweza kuwa na cheo chake au asiwe na cheo, anaweza kuwa tajiri, kisha afike kwa baraza ya wazee hapa, wazee wangu, kisha ibada anabakia nao, anawaambia mimi naamini Yesu leo, na mimi maishani mwangu nilikuwa naabudu Mungu jua tarehe 25 mwezi wa Disemba. Hiyo hiyo tarehe hiyo akawaambia hivi, mimi ninafikiri kama nikipata kibali mbele zenu, hii siku ambayo tulikuwa nawakilisha Mungu jua, tuiwakilishe Mungu ambaye ametuokoa Yesu Kristo katika kuzaliwa kwake. Na ni hapo watumishi wa Mungu wakaliona hili jambo sio mbaya, ni nzuri. Na hiyo date ikaanzia hapo. Bwana atusaidie sana. Lakini haijatuambia kwamba tukikumbuka kuzaliwa kwa Yesu tarehe 20 ni vibaya, hapana. Tunaweza kukumbuka hiyo tarehe 25 au 20 au 21, 22, yote ni sawa. Neno kubwa tunataka kumwazimisha kuabudu Mungu, sio kuabudu mtu. Bwana tusaidie. Hivyo ndivyo hiyo tarehe ilikuja, lakini tarehe ya Yesu kuzaliwa haikujulikana kwa sababu tangu zamani kabla Yesu hayazaliwa miaka ilianza 2000 kushuka. Ndio vile walikuwa na hesabu. Baada ya Yesu kuzaliwa miaka ikaanza moja kupanda. Ni kusema mwaka moja ulianza kuhesabiwa baada ya Yesu ameshazaliwa. Amen. Amen. Kwa hivi majibu yetu ni kwamba mwaka na tariki za Yesu kuzaliwa hazijulikani, kwa sababu ukisoma Biblia yenyewe katika kitabu cha Luka, wakati Maria anatoka kwenda kumlaki Elizabeth, ilikuwa ndo ana mimba ya Yohana miezi 6. Alafu akamwambia Maria, nasikia kitoto kinaruka ndani yako. Ni kusema mwezi wa 6 kitoto ndani ya Maria nacho kinatikisika. Ni kusema azaliwe mwezi wa 12. Huyu mtoto si kabichi huyu. Manake Yesu atakuwa kabichi. Bwana aturumie. Hii ni Biblia inasema. Maana iko wazi, haikuficha. Amen. Kwa hivyo nilipenda tuongee hapo. Twende sasa kwa nyota ya uongozi. Biblia inatuambia Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, kulikuwa watu kutoka mbali mashariki wanaitwa mamajusi. Hawa watu walikuwa watu wenye kujifunza elimu ya nyota. Na kama walijifunza elimu ya nyota, si kwamba walijifunza tu bure bure, kulikuwa manabii ambao walitabiri. Kama ukisoma kitabu cha Hesabu sura yake 24 mstari wa 17, utasikia Balama alionyesha kwamba nyota itatokea katika Yakobo. Anamuona lakini si sasa. Na ni hapo hata hawa watu walikuwa watu wa mashariki, hawa walikuwa ni wapagani, hawakuwa Wakristo, hapana. Walikuwa ni watu wanajifunza mambo ya nyota, ni wa scientist. Na walijua alama za nyota mbalimbali. Na wakati walipojua alama za nyota mbalimbali, walijua hiyo nyota walioiona sio ya kawaida. Amen. Amen. Nyota walioiona haikuwa ya kawaida. Ilionyesha alama ya ufalme ambao umetokea duniani, ambao haujawahi kuwepo. Na ndio maana wakati walifikisha habari kwa Herode, ilimstusha, ilimfadhaisha, ilimwogopesha. Kwa sababu hiyo nyota ilionyesha kwamba kuna mfalme anayezaliwa duniani. Herode akasema, mfalme mwingine? Kama leo tusikie kuna nchi nyingine ambayo inakamata monopole ama inakamata nguvu nyingine mpya kupita Marekani, unadhania Trump atalala usingizi? Unadhania wazee 24 wa Marekani watalala? Hawatalala, kwa sababu ni wao wanaongoza ulimwengu, hawataki mwingine aongoze ulimwengu. Kwa hivyo Herode wakati ule ndiye aliyekuwa mfalme, na ilimshtua sana, na ndio maana akawaambia akakusanya waandishi na waalimu wake, akawaambia mniangalilie kwenye vitabu vya hadithi na mambo mengine, Mfalme atazaliwa wapi? Wakamwambia Bethlehemu ya Yuda. Amen, amen. Hii habari ni fupi tu, lakini neno tulio nayo leo tunataka tujifunze juu ya nyota ya uongozi. Hawa wa majusi walifuatana na nyota ambayo ilikuwa na waongoza. Maana siku zingine zote waliziona nyota mbalimbali. Kwa nini hawakuzifuata? Walifuata mpaka nyota hii moja tu. Jamani, hatuna wakati ule wa wamajusi tena. Hatuna wakati ule Yesu alipozaliwa tena. Wakati huu ni wetu mimi na wewe hapa. Na ndio maana teme yetu inatuambia nyota ya uongozi. Tunataka tujue hii nyota ya uongozi kwetu leo tumekutana, inataka tusaidie nini ndani ya maandiko? Sema amen. Sema amen. Kwa sababu tunaweza kubakia hapa muda mrefu tukisema wamajusi walifuata nyota, tusielewe ni nini kwetu sasa. Lazima neno la Mungu litusaidie ili tujue kwamba tunamwabudu Mungu kwa njia gani. Hii habari ya nyota kwenye Biblia inapenda ituambie nini? Kufuatana na Biblia inavyosema katika kitabu cha Mathayo katika sura hii ya 2 mstari wake wa 10, Biblia inatuambia hivi: Wamajusi walipopewa ruhusa na Herode kwenda kumuona yule mtoto aliyezaliwa, Biblia inasema walipofika sehemu nyota wakati iliwatangulia kwenye nyumba Yesu alizaliwa, walipofika pale, neno la kwanza ambalo tunakamata pale, walifurahi. Amena. Amen. Neno la kwanza wakati walifika sehemu nyota ilipowaongoza kunapozaliwa mfalme, walifurahi. Hili neno furaha linapenda kutuonyesha nini? Nadhani kila mmoja hapa ametoka nyumbani kuja sehemu hii ni kwa sababu anafurahia kuja wapi? Kanisani. Kuja kufanya nini? Kuabudu Mungu. Si ndio jamani? Sijui kama kuko mmoja amekuja hajaja kwa ajili ya kuabudu Mungu, sijui kama upo, nitakuuliza baadaye. Lakini najua tumekuja kwa sababu ya kuabudu Mungu na kila mmoja amekuja amefurahi. Amen. Hili neno furaha linapenda kutuonyesha kwamba nyota yetu ya uongozi inapatikana katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12. Tusome kwanza. Nyota ya uongozi. Tusomee aliye tayari. Wasomaji wa Biblia. Sura 1 mstari wa 12. Tusome pale.
Tunasoma kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 12. Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ya uongozi kwetu ni wokovu. Wokovu unatokana na sisi kumpokea Yesu Kristo. Na ndio maana unasikia wamajusi walipofika sehemu ile walifurahi. Kufurahi kunatokana na kupokea Yesu ndani yako na ndani yangu. Bwana tusaidie. Ndugu yangu, uko hapa kwa sababu unampokea Yesu. Na kama hujampokea Yesu, leo ni siku yako ya bahati mzuri kwako. Leo ni siku ya furaha kwako, kwa sababu ni siku ya wokovu. Nyota ya uongozi ni wokovu kwa kila mmoja anayepokea Yesu. Kupokea Yesu ni kumkubali, ni kumuamini. Na ndio maana tunaposema habari ya kuamini Yesu, inapenda kutupeleka kufanya nini? Na namna gani mtu mwenye kumwamini Yesu anaweza akaonekana? Biblia kama tukisoma tena ndani ya kitabu cha Yohana sura yake 15 mstari wake wa 4 na wa 5, Yesu anasema kwa wale waliokwisha kumwamini, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Bwana tusaidie. Ni kusema mtu mwenye kuwa na wokovu, mtu mwenye kuwa na nyota ya uongozi lazima akae ndani ya Yesu na Yesu ndani yake. Na kitakachofuatana na kukaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako itakuwa ni kuzaa matunda. Bwana tusaidie.
Bwana tusaidie. Kwa hivi kuzaliwa kwa Yesu kwetu katika nyota ile ambayo iliongoza mamajusi kwetu ni wokovu. Mimi kwangu ni wokovu, sijue kwako je? Unasema nini? Kwako je? Mtu mwenye kuokoka ni mtu wa namna gani? Ni mtu anakuwa na furaha. Unajua kuna watu wengi hata hivi tuko hapa, kuko watu wengi wamekuja wameokoka, lakini hawafurahi. Mpaka hivi hawajafurahi tu. Utaona watu wanakaa wanaangaliana angaliana, na mwingine amejisahau kama yuko hapa kwa ajili ya nini. Uko hapa kwa sababu umeokoka, umemwamini Yesu. Si kwamba umekuja hapa kwa bahati mbaya, hapana. Na kama ni kwa bahati mbaya, basi leo kubali Yesu, mpokee. Bwana tusaidie. Amen. Bwana tusaidie. Amen. Mtu mwenye kuokoka ni mtu mwenye kuwa na amani. Unajua kuna watu wengi bado wanaishi hawajawahi kutafuta amani na watu wengine. Unaweza kuona hata sehemu tunakaa hapa, kuna watu wanachagua sehemu ya kukaa. Yeye anataka akae tu pembeni mpaka na fulani, lakini asikae pembeni na fulani. Hauna amani. Hauna amani. Kingai anachagua watu wa kukaa nao. Mtu mwenye kuokoka lazima uwe na amani bwana. Unakosa amani kwa nini? Na umeokoka. Anajua fulani siwezi nikasema naye. Sasa kama utasema naye, amani iko wapi? Biblia inatuambia hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Sasa kama tumeokoka na tunahitaji mtu mwenye kuokoka, Biblia inatuambia wamajusi walifurahi. Sehemu nyingine nasema kuokoka ni amani. Na wewe bado amani haujakuwa nayo. Sasa hiyo nyota ya uongozi utaifuataje? Biblia inatusaidia mimi na wewe leo tuifate nyota ya uongozi. Nyota ni mwangaza na wokovu wa ndugu ni mwangaza. Jamani, kama umeokoka utaangazia ulimwengu, watu wasiookoka watakufuata kwa sababu una mfalme ndani yako. Ndio maana Yesu amesema kaa ndani yangu na mimi ndani yako. Unakalisha mfalme ndani ya maisha yako. Haina kitu mchezo. Haina kitu cha kuhubiri kama hivi tunahubiri tu. Ni kitu cha kufanya pratique. Ni mazoezi kuokoka. Amen. Amen. Tuko pamoja? Kuokoka ni mazoezi. Kama vile tuko naona hapa Marekani juu ya raha za mingi na mambo mingi, watu wanafanya mazoezi za mbio asubuhi hata kuko baridi. Kuokoka ni mazoezi. Amen. Niulize mazoezi gani? Eske mie na wewe tunajiangaliaka kama tunaokoka? Tunajionaka? Kwa sababu kuna watu wengine hajajua kama ameokoka. Mambo ninayoyafanya, mambo unayoyafanya inaonyesha kama tunaokoka. Pale huko, hapa niko, si niko shahidi wa moyo wangu, shuko shahidi wa moyo wako. Eske tunaokoka? Amen. Amen. Nyota ya uongozi ni wokovu. Jamani, wokovu ni mazoezi. Lazima mimi na wewe tujitafute, tujue Yesu tunamkalisha wapi. Eko kwenye hii koti? Eko kwenye cravat? Amen. Amen. Ndio maana mchungaji, Mungu ambariki sana. Sasa hivi Christmas utakuta ni biashara, vinakuwa green, vinakuwa red, manake rouge na green ndio na yala kwenye Walmart. Mafasi yote ni green, red. Tunakalisha Yesu ku green red. Yaani inakuwa ni evenement, kila kitu na mapipi green red. Ni Yesu kweli amezaliwa? Hivi kweli na Yesu amezaliwa kwa wapagani wote wenye kwa Muamerika? Yeah. Bandugu, si ajabu hii.
Bwana atuhurumie sana. Watoto wa Mungu, tuokoke ili Yesu akae ndani yetu. Tuokoke. Mtu mwenye kuokoka ni mwangaza. Unajua wengi tuko nakuja kanisani hapa tunakaniana. Mwingine anakania binti, mwingine anakania baba wa wenyewe. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie. Tuko najuana. Na unajua uko shahidi wa moyo wako, niko shahidi wa moyo wangu. Na ndio maana tunasema hatutaikalisha Yesu kukoti hii. Haina kazi. Hatutaikalisha Yesu kwa mavazi ya bei ambayo tunaweza kuivaa. Haina kazi. Yesu anakaa ndani ya moyo, na ndio maana tunasema ni mazoezi. Chunguza moyo. Sehemu nyingine ndani ya Biblia, kama ukienda kwenye vitabu vya Agano la Kale, nasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda. Juu ya nini Biblia iseme hivi? Kwa sababu ndo fasi kunakuwa chemichemi ya uzima inatoka pale. Ndo fasi kuko wokovu, ndo fasi mfalme anakaa, ambaye nyota yake wamajusi waliona kutoka mashariki.
Amina.
Bwana tusaidie.
Amina.
Namna gani unakalisha Yesu ndani ya maisha yako ndugu? Kijana uko hapa, namna gani unakalisha Yesu ndani ya maisha yako? Acha kucheza na ujana. Unajua wangapi walikuwa wazima jana, leo hii wako mochwari. Bwana aturumie. Unajua ni wangapi walikuwa wazima asubuhi tu, lakini saa hizi tuko na ubiri hawapo. Sasa kama mimi na wewe bado tunaishi leo, Yesu anataka tumkalishe ndani ya maisha yetu.
Amina.
Hilo tu anahitaji. Hacha kucheza na ujana. Hacha kucheza na ubaba. Kuna wababa wengi wanacheza na ubaba ambao wamepewa ubaba. Kuna wengine hawaitwi hata wababa leo. Sasa wewe unaitwa baba. Kwa nini unacheza na ubaba? Bwana atuhurumie. Wababa, Mungu atuhurumie. Kuna wamama nao wanacheza na umama. Kuna wamama wengine si wamama leo, lakini wewe bado unaitwa mama. Kalisha Yesu ndani ya maisha yako. Yesu azaliwe ili nyota ya uongozi ionekane ndani ya maisha yako. Hii nyota haiwezi kuonekana tena kule Israeli, itaonekana kwangu, ionekane kwako. Inabidi hata kumakazi kwenye tuko natumika, nyota ya uongozi ionekane. Leo kumakazi kwenye tuko natumika, hatuonyeshi tena Yesu, tunakuwa na mambo mengine. Kuna watu wengi kwenye makazi hawajulikani kama ni Wakristo, hawajulikani. Yeye ni kutumika tu, hata overtime na dimanche twende. Twende. Hata ni mwanakwaya bataimba overtime tu, abajui. Lakini siku batajua unaokoka, batakuuliza unaikalaka na kanisa hiyo siku, batakuuliza. Ina maana kwamba makampani sio watu wanaoitumikisha, ni watu. Tunachokihitaji ni kuwa na nyota ya uongozi. Kama tutakuwa na wokovu ndani yetu, ulimwengu utaangaziwa na maisha ya Yesu iliyo ndani yetu.
Amen.
Sema amen. Amen. Kukosa Yesu ndani ya maisha yetu kinafanya ulimwengu usijue kwamba Yesu amezaliwa tayari. Tuhubiri habari ya Roho. Eti siku ya Pentekoste. Roho tunapaswa kuwa naye hapa. Tusichunge mwezi wa 6 huko. Kama umeokoka, Roho iko ndani yako. Wewe unafikiria tangu Yesu alizaliwa, yeye mwenyewe aliishi miaka 30. Sasa kama tuache miaka 30 ipite tena ndio tukumbuke kuzaliwa kwa Yesu, ina maana hatutaabudu tena, tutaacha. Na kama ni Roho Mtakatifu alishuka kwa ile wakati, tuchunge mpaka mwezi wa 6 ndio tufanye tena Pentekoste. Ina maana kumbe hatujaokoka. Kwa sababu wale waliopokea Roho Mtakatifu ni wenye kuokoka. Amen. Ni wenye kuwa na wokovu. Hautapata Roho kama haujaokoka, hata kuja kwako.
Roho akija kwako atakuja kwa sababu ya kukuonya tu kama hujaokoka. Umefanya dhambi hii, amini. Umefanya hiki, okoka. Bwana aturumie sana. Mtu mwenye kuokoka ni mtu ambaye anayejaa Roho wa Mungu ndani yake. Na mtu mwenye kujaa Roho wa Mungu ni mtu mwenye kuwa na uongozi ndani ya maisha yake. Anajua namna anaweza kutembea na Mungu na hata na watu wengine. Bwana tusaidie.
Amen.
Mara nyingi nyumba zetu watu wanagongana bibi na bwana ngumi kwa sababu roho hayupo. Bwana aturumie. Hii masiku mnajua Amerika kinafukuza roho aende mbali. Niwaambie. Sheke. Sheke inafukuza roho. Bwana aturumie. Sheke inafukuza roho. Hii masiku baba sheke yake mama asijue. Hii masiku mama sheke yake baba asijue. Kweli hii nyumba kuna roho iko hako. Roho ameenda. Hata tuimbe, hata tuhubiri hapa, hata tufanye nini? Kama mimi sheke yangu bibi yangu aijue, bibi yangu sijue sheke yake, huyo roho amefanya nini? Ameondoka. Bwana aturumie. Mtu mwenye kuokoka ni mtu mwenye kujazwa na roho. Siku hizi hata watoto wameteswea hapo. Walishateseka sana watoto. Kama baba anapataka sheke hawajuaki, kama mama anapataka pesa ngapi hawajui. Mtoto akisema napenda, balisha penda sana makendi watoto. Mtoto aseme kendi haina ako. Mtoto aseme basi kilato hakina ako. Mtoto aseme maana vyote vyenye atasema hakuna makuta. Mabile mabile. Woo! Roho ameenda. Bwana aturumie. Manake kuanza le premier mpaka le 30 ni bile, tuambiane ukweli. Bile tunalipaka le premier mpaka le 30. Kuna kosa hata kendi ya mtoto. Kuna kosa hata kilato. Banduku tuokoke. Acha roho atujaze tuwe watu wenye kuokoka kweli kweli. Bwana tusaidie. Bwana atusaidie. Unajua roho wetu ana wa machafuko. Ni roho wa utaratibu. Unajua Wakristo wengi hatuna utaratibu hata ndani ya makanisa. Tuwe vijana, tuwe watoto, tuwe wa baba, tuwe wa mama. Kuna kitu kimoja nazoeaka kukiona ndani ya makanisa. Shemasi yeko mlangoni, anakukaribisha, anakuleta sehemu ya kukaa. Unaona mtu anatoka pale penye alimuweka, yeye naye anaenda fasi nyingine. Una maana ule mwenye alikuweka hana akili. Bwana aturumie sana. Ni kwa sababu roho afanye kazi ndani yako. Najua hii mahubiri kisha hapo hautabadilisha tena nafasi watakuweka kwa shemasi, si ndio? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ningefanya hiyo kosa singesema, ningesema tu. Mimi waliniweka hapa. Kama ningebadilisha juu nilifika hapa hii fasi yote hakuna watu. Huyu mchungaji ni rafiki yangu. Bote ni marafiki. Baba mwe bote ni marafiki. Nasema tu nilimkuta. Nadhani ningetoka pale nikie tukalie hapa. Si vile baba? Nilimkuta yeye hapa. Lakini sikufanya vile. Shemasi alinileta akaniweka hapa. Nikasema njoo kiti yangu Mungu alipenda nikale hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajazwa na roho, ikala kukiti yenyewe banakuweka mkanisa. Mwenye kuokoka huyo. Hana mtu wa para para. Hana mtu wa kutanduka tanduka, kutambuka tambuka, hapana. Niko nachanga na Kiswahili ya Katanga njoko yetu tulizoea. Nyota ya uongozi ni wokovu ndani yetu. Kama mtu mwenye kuokoka, kuna maneno mengine unapaswa kujua. Bwana atusaidie. Tulishasema Mtu mwenye kuokoka ndo mwenye kuwa na wokovu. Lazima awe na furaha, awe na amani, awe amejaa Roho Mtakatifu, uwe na upendo. Hatutasema yale yote, dakika yetu inataka kuisha. Acha niseme neno lingine hapa. Lazima ujue neno lingine, ama unapaswa kujua hiki pia katika wokovu. Kufuatana na kitabu chetu tunakisoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Tusome kwanza pale haraka haraka. Tukumbushane pale. Mstari wa 3 na wa 4. Nasoma, niko tayari. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalema pia pamoja naye. 4. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Bwana Yesu aturumie sana. Neno ingine sisi wenye kuokoka tunapaswa kujua, Herode wakati aliposikia habari ya Yesu amezaliwa ama kuna mfalme amezaliwa, hakukaa kimya. Biblia inasema alifadhaika. Nataka tuambiane hivi, kama unaokoka, shetani sehemu alipo anafadhaika na hata kaa kimya. Herode ni mfano wa shetani bandugu. Na ndio maana unaona kama unasimama katika Ukristo, magonjwa hayawezi kukuacha. Kama unasimama katika Ukristo, mateso mateso, magumu magumu yatakufuata. Bwana atuhurumie. Kuna watu wengine wanadhania mtu akigonjwa, mtumishi wa Mungu akigonjwa, aseme pengine iko na dhambi. Ina maana hivi tuko Wakristo hatutakufa eh? Hatutakufa. Tutasikia mtu ni mie kugonjwa gonjwa tu, mie niko naomba Mungu sana. Bwana, unaomba kuna yule yuko pale. Manake hii fasi tukisoma tu Herode alifadhaika sana. Kwetu tunaona sawa vile alifurahi sana. Hakufurahi. Kwa hivyo unapookoka wewe, ninapookoka mimi, shetani hafurahi. Biblia inasema alikusanya watu wake. Na ndio maana unaona unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapokuwa Mkristo, unasimama imara, shetani atakamata malaika zake, ana malaika zake wale aliotupwa nao, atawatuma. Neno ya kwanza anayotafuta, anatafuta wapi kuko udhaifu yako. Bwana aturumie. Bwana aturumie. Kama una kaudhaifu kale kakukwaruza, eh? Kuko watu wengine ukimkwaruza kidogo tu, kumkwaruza kidogo, unapata hasara, essence na waka. Bwana aturumie. Yaani usiseme neno kidogo ya kumkwaza, maana yake moto na waka. Kuna watu wengine watasema weko kuneno moya yeye anakuwa kuma 17. Bwana aturumie sana. Shetani alikusanya watu wake anampelekea. Banajua udhaifu wako. Kama Wakristo, Biblia inasema ndani ya kitabu cha barua ya Paulo kwa kanisa la Korinto, barua yake ya kwanza kwa Korinto sura 10 mstari wa 13, Biblia inasema majaribu yale mnayoyapata ni kawaida ya watu wote, na kama yamekuja yale ambayo inapita kiasi ya imani yenu, Mungu atatafuta mlango wa ile jaribu kufanya nini? Kutoka. Amena. Amen. Unajua kuna neno nzuri sana unaweza kuifanya kwa jaribu litoke. Neno kwanza la kwanza ni kujua udhaifu wako. Amen. Amen. Tuko Wakristo wengi hatujuake tuko na udhaifu gani. Mtu anajua niko mudhaifu kwa kusema mie kabisa, nikikamata neno nasema siachake. Lakini ule udhaifu wake yeye anauweka ndio anakuwa wa kwanza, pahali ya kuweka Yesu awe wa kwanza. Jua udhaifu wako. Shetani hatapata nafasi ya kukujaribu kupita kiwango ya imani yako, kwa sababu udhaifu wako unaujua mzuri. Hiki ni kitu cha mwenye kuokoka anapaswa kujua udhaifu wake, kwa sababu aweze kushinda majaribu. Unajua wakati magonjwa yanapokusonga sana, Ukianza kuwaza hivi nataka kwenda kubafumu, maana yake jua udhaifu wako, mimi nikigonjwa sana, mateso ya magonjwa sana, nitaenda kubafumu. Jua aseme sitaenda hako kwa sababu Yesu ndio mponyaji wa kweli. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Hili ni neno la kujua. Kama Wakristo lazima tujaribiwe. Kama watu wenye kuokoka lazima shetani atujaribu. Watu wengine wameshaacha malawama juu ya shida. Na kuna watu wengine tangu waliokoka wajue shida. Amen. Kuko mtu mwenye hajapataka shida tangu aliokoka, pengine taenda haraka. Yupo mwenye hana hata tatizo moja tangu yuko Mkristo tu, yeye aonaka hata kibaya. Yeye vyote viko sawa. Pesa sawa, kila kitu sawa, kila kitu yuko. Ni nani? Oh, sie bote tuko mumambo. Sie bote manake Herode ni mwenye kusimama na fadhaika. Si ndio vile? Na ndio maana Biblia inasema yale mnayoyapata ni kawaida ya watu wote. Unapopata majaribu Tanzania pengine ni yako tu. Hapana, haina yako. Mimi hapa niko na yangu najaa chungu. Hata nasimama hapa nikikwambia yangu utasema baba pastor, kumbe na weye. Ukiniambia yako pale utasema mama, kweli tuombe Mungu. Amen. Amen. Na hiki ndo fasi moja Wakristo wengi wanaacha Ukristo kwa sababu ya shida. Mtu anadhania pengine ni yeye tu. Sio wewe tu. Kuna Herode yuko anafadhaika kwa sababu una nyota ya uongozi ndani yako. Kwa hivi jioni ya leo katika kipindi hiki cha ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu, tunapenda tukumbushane kwa habari ya nyota ya uongozi kama ni wokovu ndani yako na ndani yangu. Acha tuache Yesu aendelee kuzaliwa. Si kwamba azaliwe leo tu, aendelee kuzaliwa. Kwa sababu watu wengi wokovu ni hivi tunakutana hapa. Tukitoka hapa wokovu unafanya nini? Bwana aturumie. Bwana aturumie. Wokovu haina hapa kanisani bandugu. Wokovu ni kuanza kote kwenye tuko naenda kumakampani, kumanyumba, masehemu tunakutana hivi tuko naikala hapa. Njoo kuokoka. Tuonyeshe mwangaza wa Yesu kuwa ndani yetu. Na tujue kwamba majaribu ni kawaida ya watu wote. Inapokuja tumuombe Mungu, atatafuta mlango wa jaribu lile kutoka. Na Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu.